Turudie taarifa yetu ya awali ambayo inafungamana na mahakama. Idara ya mahakama inaendelea kumwomboleza hakimu Monica Kivuti aliyefariki kutokana na majeraha ya risasi baada ya kushambuliwa kwa bunduki na afisa wa polisi Samson Kipchirchir. Wafanyikazi wa idara ya mahakama nchini wameelezea masikitiko yao kuhusiana na hali ya usalama wa majaji, mahakimu na maafisa wengine wa mahakama. Wakizungumza katika mahakama ya Milimani, wametaka kuboreshwa kwa usalama kotini na maslahi yao kuboreshwa. Ripota wetu Finnick Oluoch anaarifu zaidi.
Kenyans, I request that we observe a moment of silence in honor of our late sister, Hon Monica Kivuti.
Huku idara ya mahakama na Wakenya kwa jumla wakiendelea kumwomboleza hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara Monica Kivuti aliyepigwa risasi na polisi Samson Chepchirchir mwenye hadhi ya inspekta katika mahakama ya Makadara Nairobi mnamo tarehe 13 Julai. Uongozi wa vitengo mbalimbali vya mahakama nchini ikiwemo muungano wa majaji na ule wa wafanyikazi wa mahakama wameendelea kumwomboleza hakimu huyo huku wakilalamikia hali ya usalama na maslahi ya maafisa wa mahakama nchini.
The late Hon Kivuti had just delivered a ruling that caused a trigger-happy senior police officer to majestically and unfettered walk towards her, draw a gun at her at close range of about 1 meter, scold her for the ruling she had just delivered before pulling the trigger. The gun was aimed at her vitals.
Wakizungumza na wanahabari nje ya mahakama ya Milimani hapa Nairobi, majaji na wafanyikazi wa mahakama wakiongozwa na rais wa majaji nchini Stephen Radido wameorodhesha matukio kadhaa kuashiria utovu wa usalama wa maafisa wa mahakama, tukio la Makadara likiwemo moja ya matukio hayo.
Attacks against judges and judicial officers have been witnessed in the past. Early this year at the Mombasa Law Courts, an accused person snatched a gun from a police officer and made an attempt to shoot a magistrate. Luckily, the magistrate was saved when the firearm jammed. In Nakuru Law Courts, a magistrate was attacked and severely stabbed by the use of a screwdriver by a litigant who had gotten an unfavorable judgment. In Garissa, a court user attacked a judge. The missile aimed at the judge missed narrowly.
Na katika juhudi za kuboresha usalama kotini, maafisa hao wameapa ipo haja ya kulainisha taratibu za kuingia kotini.
That forthwith there must be strict adherence to security protocols and no objects unrelated to the business of the court or firearm other than that held by a designated officer of the court as shall be authorized by the officer in charge shall be allowed into the court premises or station.
Maafisa hao wamesema mahakama zote nchini zitabakia kufungwa kuanzia tarehe 19 hadi tarehe 21 mwezi huu ili kuwapa majaji muda wa kutathmini hali ya usalama wao kote nchini.
Members of these two associations, that are the judges, the magistrates, kadhis, registrars, deputy registrars, judicial staff, will stop providing services from the 19th day of June 2024 to the 21st day of June 2024, both days inclusive.
Na vilevile maafisa hao wameapa katu kutokuwa na kusikilizwa kesi katika maeneo yasiyokuwa rasmi na yasiyoafikia hadhi rasmi ya kuwa mahakama rasmi.
That forthwith the members of the association shall only conduct judicial proceedings from professionally approved buildings.
Waliofanya kazi kwa karibu na jaji huyo Monica Kivuti wanamkumbuka kama mwadilifu na mchapakazi asiyekuwa na ubaguzi wala kupenda ufisadi.
She's one of the most reasonable magistrates, very reasonable. She's actually someone who does not tolerate anything other than professionalism. She was very ethical. She's the kind that does not take bribe. She's the kind that you can never compromise.
Maafisa hao wa mahakama wametamaushwa kuwa kushambuliwa kwa maafisa wa mahakama ni kikwazo kwa upatikanaji wa haki.
The attacks on judges, magistrates, kadhis, adjudicators, and other staff of the judiciary is a sure attack on the rule of law and the administration of justice.
Finnick Oluoch, KTN News.
Tusalie kwenye taarifa.